Ni barabara ya Upanga. Ni barabara kuu ya kuingia katika geti kuu la hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kama unavyoona ujenzi unaendelea katika eneo hili, na hii ni baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutoa maelekezo hapo jana kuhusu kukarabatiwa kwa barabara hii ndani ya siku 7. Kama unavyoona utengenezaji wa barabara hii unaendelea, na muda si mrefu umepita hapa, mkuu wa mkoa alifika hapa, na yote ni katika kujionea, je, yale ambayo wameelekezwa yanafanyika?
Jambo la kwanza ni kwamba tumefika kwenye barabara hii ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitoa maelekezo kwamba barabara hii iweze kutengenezwa kwa haraka. Na jana hiyo hiyo saa 12 tulileta mitambo ili kuhakikisha kwamba barabara hii kadiri alivyoelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu inatekelezeka. Ni kweli kabisa kwamba sasa hivi tuko kwenye ugeni mkubwa sana ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepokea viongozi wa Afrika. Na moja ya jambo ambalo tunaona barabara hizi ni muhimu, wanaweza kufika kwenye hospitali zetu wakaangalia namna ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya uwekezaji mkubwa. Kwa lazima barabara zote hizi tuziandae ili ziwe angalau timamu. Na sisi Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa siku 7, sisi tumejipa siku 4 ili kuhakikisha kwamba barabara hii kama kutakuwa na mvua, barabara hii itakuwa tayari imekwisha pigwa lami.
Msimamizi hapa ni Jackson Machalo kutoka kampuni ya Kimua Limited. Anasema kazi hiyo wameianza saa chache baada ya agizo la Waziri Mkuu.
Kwa majina naitwa Jackson Machalo. Hii kazi tumeanza jana usiku na tunategemea tutaimaliza siku ya Alhamisi.
Muda wa siku 4 itatosha kuhakikisha lami inawekwa?
Kwa siku 4 zinatosha kwa sababu layer iliyoko hapa tuna improve tu tupate C1. Then tutaweka layer moja ambayo ni CRR. Baada ya hapo ni process za lami zitafuata. Lami huwa haichukui muda mwingi sana kwa sababu kipande chenyewe kilichopo hapa ni kidogo.
Mtazamaji wa Daily News Digital, kawaida yetu ni kukujuza. Pasi na shaka tutakuletea taarifa nyingine kuhusu kukamilika kwa barabara hii. Endelea kututazama.